Mbaya ya Maria juu ya Luka inazidi kuonekana katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, na Jua Kali linampiga kweli kweli bwana Luka. Kiuhalisia Luka amekuwa katika wakati mgumu sana kwenye penzi zima la Maria, kwani mambo fulani hivi ambayo yanaendelea ni kuumizwa kweli kweli. Jua Kali linamwangukia, na tunaona siku ya leo bana kitu ambacho kinachoendelea mpaka sasa, hata mama yake mzazi na Luka jua limemwangukia baada ya kufanya kitu gani? Kitu fulani hivi ambacho kilimuuzi sana Maria. Kwa hiyo ikawa sintofahamu za hapa na pale. Kiuhalisia moto uliwaka kinoma noma katika tamthilia hii hapa. Katika episode ya leo moto umewaka ise, so mchezo mchezo. Huku tunamuona bwana Thomas na Michael nao kama vile wanajipajipa moyo fulani hivi. Kwa hiyo wale watu wawili bana wamekuwa katika sekeseke zima la mapenzi. Ukija kuangalia wao kama vile ndoa fulani hivi ambayo imekuwa ngumu sana kwa upande wao, moto unazidi kuwawakia, ni hatari kinoma noma. Aise, tunakuletea reaction. This is review. Tunapitia pitia mambo fulani hivi ambayo yamepita, lakini unapata ujumbe wa siku ili mambo fulani hivi yaende sawa, kwa sababu ukija kuangalia sisi tunakuchambulia na pia tunakuletea ujumbe wa siku. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, pia turn on notification, inamaanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, hapo mambo yatakuwa bulbul kinoma noma. Ili usipitwe na ka ujumbe ka siku, basi endelea kufuatilia ma reaction yetu mpaka mwisho ili upate ka ujumbe ka siku. Kikubwa mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa ni magumu sana kwa upande wa bwana Thomas pamoja na Michael, na tunaona kwa upande mwingine bwana Luka ndo amekuwa katika gumzo kubwa sana. Unajua mapenzi ya kufosi sana yanaumiza kweli kweli, kwa sababu yeye kashashuhudia mambo mengi sana ambayo Maria ameyafanya, lakini yeye hajakata tamaa. Sasa kitu ambacho amekifanya kwa siku ya leo, episode ya leo, ni kufanya tukio zima ambalo si zuri sana kwa upande wa Maria. Tunamwona Luka akienda na mama yake mzazi ofisini kwa Maria. Sasa Maria amereact vibaya bana lile swala zima ambalo limefanyika na bwana Luka na mama yake mzazi. Wameenda ofisini. Sasa wameenda ofisini, lakini Maria akawa yuko busy kweli kweli. Busy gani? Kuwajibu vibaya. Amewajibu vibaya kwa sababu wamefanya kitu ambacho kimemuuzi kweli kweli. Tunakumbuka kabisa kwamba Maria pale kazini amekuwa na vitu vingi sana ambavyo anavifanya ni vya siri, kwa sababu tunakumbuka kabisa alikuwa na mahusiano na bwana Thomas na watu wengine wengine pale ofisini. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa sasa penzi ambalo limenoga ni la Frank. Bwana Frank bana ndo amemshika zaidi Maria kwa sasa. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unazidi kuwawakia kinoma noma, na tunaangalia Maria yeye amekuwa katika mapenzi na Frank, lakini mapenzi yao yamekuwa matamu. Hii yamenoga. Sasa anaona kama vile Luka hivi amekuja kumharibia, kwa sababu dili lipo nyumbani, dili liko ofisini, kwa sababu wao wana dili paka mambo ya ofisini, kwa sababu wote wapo sehemu moja. Kwa hiyo ukija kuangalia Maria akaja juu zaidi na kumwambia Luka kwamba hajawahi kwani kumwambia swala zima la yeye kutomfuata ofisini. Sasa mama yake mzazi na Luka anapiga magoti na kuanza kuomba msamaha, kitu gani ambacho kinaendelea. Anasema ni yeye ndo mwenye makosa, kwa sababu yeye hajui chochote kuhusiana na swala zima kama ila hapo, kwa sababu yeye alikuwa anamtaka Maria, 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 kwa sababu anamkubali kinoma noma. Kwa hiyo yeye tukio zima la kwenda kule ni swala la mama yake mzazi, kwamba yeye ndo aliyeshinikiza yeye kwenda kule, kwa sio kosa la nani, la Luka. Basi mama yake akaomba msamaha kweli kweli, na tunaona Maria bana kitu ambacho amekifanya si kitu kizuri sana, kwa sababu tumeona paka kumfukuza mama yake na Luka mwenyewe kwamba watoke ofisini na mambo fulani hivi mengine yaendelee. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unawaka, tunaona Luka bana jua limemchoma kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali. Kwa ukija kuangalia moto unawaka kinoma noma. Sasa ukija kuangalia kwa upande wa Frenki na Naila bana. Naila bana tunajua kabisa kama vile anamkubali sana Frenki. Sasa wao kama vile sasa Frenki bana tunajua kabisa paka sasa amezama kwenye penzi la Maria na anahitaji kumuoa awe kama mke wake. Sasa ukija kuangalia Naila bana ni kama vile waga anamuelewa kinoma noma Frenki, lakini Frenki yeye aelewi. Sasa ukija kuangalia Billy yeye anamtaka Naila, lakini Naila hamtaki Billy, anamtaka Frenki, na Frenki hamtaki Naila, anamtaka Maria. Moto unawaka. Hii tamthilia ise bana imezidi kuwa tamu kinoma noma. Naila bana ameingia chumbani kwa Frenki na kuanza kumuombaomba mambo fulani mpaka kufikia stage kulia, mtoto wa watu anaongea maneno ya huruma, lakini Frenki bana anamwambia atoke.
Atoke chumbani ili yeye aendelee na mambo yake, na kusema kwamba atoke aende avae nguo kwa sababu yeye hana uhitaji wowote kuwa na yeye. Naila bana alilia sana kwa sababu moyo wake ulikuwa umezama kimapenzi kwa upande wa Frank, alikuwa anamkubali kinoma noma. Sasa ukija kuangalia Billy ndo alikuwa anamkubali Naila, lakini Naila yeye anamhitaji Frank. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unawaka na Naila amekuwa katika swala zima la jua kumchoma kweli kweli kwa siku ya leo, kwa sababu tumeona akiwa na majonzi makubwa huku akiwa na sintofahamu fulani hivi ambayo inamuumiza kweli kweli. Na Naila bana amekuwa katika sekeseke la mapenzi sana tu kwa upande wa Frank, lakini Frank bana ameshaitangaza kabisa uchumba ambao unaendelea wa yeye na Maria mbele ya Naila. Naila bana aliumia sana, na kumbuka episode iliyopita alikuwa Naila, Frank pamoja na Bill wakiwa wanapiga story. Kwa hiyo tunaona Frank akiwa anajitapa kinoma noma kuhusiana na mahusiano ya yeye na Maria kwamba anataka kumuoa. Sasa Naila imekuwa ngumu kwake. Dawa imemwingia. Moto so mchezo, moto so mchezo katika tamthilia hii hapa, na tunazidi kutembea. Tunaona tukio ambalo ni hatari sana kwa upande wa Stella na Felix. Wao kama vile mapenzi yanazidi kunoga. Tunaona Stella bana amemfuata Felix chumbani na kumwambiaje, nataka siku ya leo bana usilewe sana, ulewe tu kwa kiasi fulani hivi, kwa sababu kuna jambo muhimu sana nataka nije leo nikokuambie. Unajua mapenzi yanaanziaga ni mbali. Sasa ukija kuangalia wao kama vile mapenzi yamekuwa matamu kwa sasa kwa sababu wanapendana. Sasa ukija kuangalia Stella bana ni mpenzi mkubwa au tuseme mke wa bwana Thomas, lakini kitu ambacho anakifanya ni kufanya kama vile jukumu fulani hivi ambalo alikosewa, kwa sababu unajua kukosewa koseana fulani hivi ndio kunapelekeaga vitu kama hivi hapa, kwa sababu Stella hajaipata penzi zuri ambalo linastahili kutoka kwa bwana Madevu. Kwa hiyo yeye anahitaji kutoka kwa Felix. Felix bana kama vile naye mwenyewe ameshaelewa mchezo mzima wa Stella, kwa sababu wao wanapendana kinoma noma. Moto unazidi kuwaka, moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, kwa sababu Felix naye anaonesha tabasamu murwa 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 mubashara. Ni hatari kinoma noma, na tunaona Stella sasa amekuwa katika swala zima la mahusiano na Felix. Kwa kuja kuangalia moto unazidi kuwaka, jua kali linazidi kumchoma bwana Thomas, bwana Madevu. Wao wamekuwa kama vile maadui na Stella. Kwa ukija kuangalia moto unazidi kuwaka, na tunaona hali kidogo ya upande wa Ana. Ana bado hali yake si nzuri sana, kwa sababu muda mwingine anapata kama hali ya unafuu, lakini hali yake si nzuri kwa sababu muda mwingine anapoteza kumbukumbu kwa sababu ameathirika kisaikolojia, na maanisha mapenzi yamezidi kumuumiza au ndoa imezidi kuwa katika swala zima la mafekeche fekeche. Mafekeche gani? Ni hatari kinoma noma. Sasa ukija kuangalia bwana Thomas naye bwana Thomas wao bado ni moto, lakini kama vile wanaanza kupeana peana moyo na bwana Michael, lakini hao watu wawili wamejikuta wakiwa katika hali ngumu sana katika mahusiano, si ndoa si mapenzi, mambo yamezidi kuwa magumu kinoma noma, kwa sababu ukiangalia bwana Thomas kwa Stella bana mambo yaendi vizuri. Ukija kuangalia bwana Michael na Mary bado mambo sio mazuri. Sasa tunaona bwana Thomas anasemaje kwamba wanawake bana wetu waheshimu tu mama zetu, mambo mengi ambayo wanayashika ni mambo magumu kinoma noma. Unaweza ukalea mtoto lakini asiwe mtoto wako mpaka unakuja unakufa, lakini usitambue, kwa sababu wao wanakuwa na siri nzima ya mahusiano ambayo yanakuwa nje ya kapeti. Sasa ni nani? Basi bwana Michael akabaki anadua kama vile walikuwa na mgusa fulani hivi, kwa sababu yeye tukio kama hila hapo analiona katika ndoa yake, kwa sababu anahisi fulani hivi. Anahisi nini? Anahisi kwamba Meli ile ndoa, ile mimba si ya kwake. Inamaanisha ile mimba itakuwa ni ya Frank, kwa sababu alipata taarifa fulani hivi kwamba kwamba Mary anamchiti, aliwahi mchiti kwamba alikuwa anaishi na Frank. Kwa hiyo amekuwa na wasiwasi fulani hivi kuhusiana na swala zima la mimba ile pale ambayo anayo Mary. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unazidi kuwaka kinoma noma, na tunaangalia swala zima bana la Lovelyn, tunazungumzia Love pamoja na Bibiana. Wao kidogo kama vile walikuwa wanapiga story fulani hivi kuhusiana na maisha ambayo yanaendelea kwa upande wa Ana. Ana tunajua kabisa kwamba Hayuko vizuri katika mazingira ya kiafya ya akili. Kwa hiyo ukija kuangalia wao wakiwa wanapeana moyo, kwa sababu unaona Bibi Ana alikuwa katika hali ya stress za hapa na pale, basi Love bana akawa kama vile mtu ambaye ana connect watu katika furaha, basi akamwambia bana, tuzidi kumwomba Mungu, basi mambo yatakaa fresh, yatakuwa bulbulu kinoma noma, moto zitazidi kuwa mzuri kwa sababu mambo fulani hivi. Kwa hiyo ukija kuangalia tamthilia imezidi kuwa tamu na tunaona matukio mazima ya Maria na Frank wao wamezidi kuwa katika swala zima la mapenzi ambayo yanajaliana. Unajua mtu mapenzi yanavyokuwa ndivyo mambo yanavyozidi kuwa katika mstari. Wao wanapendana, lakini wengine huko wanaumia, kwa sababu unajua kwenye upendo kuna mtu fulani anaweza kana kupenda nje ya kapeti, lakini kama vile anaona kuna kizuizi fulani. Kwa ukija kuangalia kwa Luka, Luka anazuiliwa na Frenki, huku tukija kuangalia Naila anazuiliwa na Maria. Kwa ukija kuangalia wao wanapishana, kila mtu anatamani ampate mtu fulani, lakini kuna kizuizi ambacho kinaonekana kimejitokeza. Kwa hiyo tunaona mambo fulani vya amazing noma noma. Twende moja kwa moja hii siku ya leo bana, tunaenda kwenye kaujumbe ka leo ka usiku, ka ujumbe ka usiku bana, tunazungumzia kwenye mahusiano, tunazungumzia kitu ambacho tunazungumzia force love. Tunazungumzia force love kwa nini? Kwamba mapenzi au mapenzi kuforce love, yani nazungumzia kuforce mapenzi si kitu kizuri sana. Tunaona bwana Luka amezungumzia hapa kwa siku ya leo, kwa sababu tunamuona Luka kama vile ana force mapenzi, kwa sababu kahisi kabisa kwamba Maria amefanya kitu ambacho stahiki. Sasa amefikia stage anampeleka paka mama yake kazini. Sasa lile swala si zuri sana, kwa sababu yeye kama yeye ameshamuona mpenzi wake kama vile amuhitaji, kwa sababu kashaonesha mambo mengi sana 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 juu yake, kwa sababu paka anamfuata kanisani. Na tunakumbuka Frank bana alifikia stage ambayo ni kubwa sana, anamfuata Maria kanisani na nini na kumtoroka. Unakuta Maria anafikia stage anamtoroka Luka. Sasa hii si nzuri. Luka kashuhudia mambo mengi sana kuhusiana na Maria, lakini bado analazimisha yeye kuwa na Maria. Kiuhalisia, hata kama mzazi anakuwa na uhitaji wa mtu fulani, kama unaona si sahihi, bora tujitenge naye, kwa sababu kufosi mapenzi si kitu kizuri sana, kwa sababu tunaona Luka na yeye kama vile anafosi. Sasa kama unafosi, basi unaweza ukafikia stage fulani ambayo si nzuri sana, unaweza kusababisha hata mauaji, kwa sababu unaweza ukafikia stage ya kugombana na watu ambao hawastahili, au ukataka kufanya visasi, malipizi, mambo fulani hivi amazing noma noma yanaonekana kama inavyokuambia. Kwa siku ya leo bana, tunaondoka na neno moja ambalo linasema usiforce mapenzi. Nazungumzia usiforce love, kwa sababu unazalilisha paka mzazi. Kwa mfano kama hapa Luka amefikia stage ya kumzalilisha mzazi wake, kufukuzwa ndani ya ofisi. Kwa kuja kuangalia moto unawaka katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, na jua limewachoma baadhi ya watu. Nani? Ni Luka na wengine wengi ambao wamechomwa siku ya leo. Jua limewachoma, mambo yamezidi kuwa magumu kinoma noma, aiseni hatari. Kwa hiyo ukija kuangalia neno la siku, don't force mapenzi. Nimeongelea na Kiingereza baba. Hapo mambo yamezidi kuwa bulbul kinoma noma. Fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media, na maanisha gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele hapo, mambo yatakuwa ni bulbul kinoma noma. Fanya kusubscribe ili usipitwe na reaction. Reaction inakuletea na maujumbe fulani hivi amazing kinoma noma. Karibu sana M6 Media ili usipitwe na reaction ya nguvu. Karibu sana M6 Media, na wakubali wote, naamini nanyi na nikubali, basi aminia kinoma noma. Karibu M6 Media, asante.